Naam, mtazamaji, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ameweza kueleza hili kuhusu tukio ambalo liliweza kujiri siku ya jana katika boma la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Siku ya jana wakati ambapo maandamano yalipokuwa yakiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayepinga serikali ya Kenya Kwanza. Kwa kweli watu wasioweza kujulikana waliweza kuvamia katika boma la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta huku wakisababisha hasara kubwa. Hii ni baada ya wao kuvamia, kuchinja mbuzi na kondoo waliokuwa katika boma hilo, pia ukataji wa miti katika boma hilo, pia kuwasha moto katika boma hilo na kusababisha hasara kubwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, idadi kubwa ya Wakenya hawajaweza kukubaliana na kile ambacho Inspekta Japhet Koome ameweza kukitangaza. Hii ni baada ya yeye kuweka wazi kwamba anaamini ni baadhi ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja waliokuwa wameweza kujiandaa kwa ajili ya maandamano yaliyokuwa yaweze kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walioweza kuvamia na kuzua vurugu katika boma la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta lazima wataweza kukamatwa. Naam, Inspekta Jenerali Japhet Koome aliendelea kuweka wazi kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anayeongoza maandamano nchini humu ameendelea kuleta vurugu katika taifa hili la Kenya, suala ambalo hawataweza kulikubali kama serikali ya Kenya Kwanza. Sote tunafahamu kwamba hapo awali Jenerali Inspekta Koome aliweza kuweka wazi kwamba ataweza kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, ni kweli maandamano yanayoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiyo ameweza kusababisha uvamizi katika boma la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ama kauli aliyoisema Mheshimiwa Japhet Koome sio ya kweli, bali ameweza kuchukua upendeleo katika serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.